Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu uweze kuwapa msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanapitia kila siku. Leo hii tumekutana tena na brother pale, leo nadhani umemwona katika muonekano mpya kabisa. Ehe, amekuja ofisini kwetu kuja kujua kile ambacho kinaendelea, na mimi nikaona sio mbaya tuweze kukaa mbele tuzungumze zaidi juu ya yale ambayo tulikuwa tumeyaanzisha. Nadhani kwa watu ambao hamumfahamu, alikuja mara ya kwanza hapa akiwa anahitaji msaada wa vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ilikuwa alikuwa anawishi sana kuwa na mke wake au na familia yake, akawa anatafuta mwenza wake. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia kitu cha pili alichokuwa amekifuata hapa ni kuweza kupata support ya kifedha, japokuwa labda akaweza kufungua biashara au kuweza kupata kazi ya kufanya. So baada ya hapo tulirusha ile habari na alizungumza pia juu ya kisa na mkasa kilichomkuta ambacho aliishi jela kwa miaka 20 kama mfungwa baada ya kumpa ujauzito mwanafunzi. Leo hii tuko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu tuweze kujua vipi na vipi vimefanyika na nini ambacho kijafanyika. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Kaka vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima wa afya?
Afya iko vizuri.
Naona umetupia, umpendeza kweli.
Kuna baadhi ya support inatoka kwako, nafikiri inachangia pia kuonekana hivi.
Kuna watu wamefanya jambo.
Hapana, bado sana sana ni wewe tunaweza nikazungumzia.
Sawa brother bwana. Za toka siku zile wewe na wote ambao wako huko.
Watu wanaendelea vizuri, maisha yapo, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya ni njema sana.
Okay. Sawa. Bana, nadhani unakumbuka tulikuwa tumetangaza, si ndio, kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunauishi ikiwemo labda kuweza kupata kazi ama fedha taslim ili uweze kufungua biashara yako, lakini pia na mke, kwa sababu ulisema umri umeshaenda na mambo kidogo inabidi yawe faster faster. Na hata wakati tumekaa ulisema pia hata akipatikana hata leo wewe unaoa na maisha yanaendelea, lakini kwa fedha zake, kwa sababu hauna chochote wala hauna uwezo wowote. Tuzungumzie kidogo, si ndio? Kile ambacho kinaendelea kwa upande wako ni kipi hasa kwa zile namba ambazo nilikupa, lakini pia na mimi nije nitoe maelezo ya kile ambacho kinaendelea.
Okay, mpaka sasa hivi sijaona support aina yoyote kuanzia kwenye swala la kazi, mahitaji ya kimwili pia sijaona, na hata huyo mchumba ambaye kama angetokea hajatokea aina yoyote. Inawezekana labda sijajua tatizo ni nini.
Okay.
Kwa hiyo bado.
Na hata wale ambao, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wananiomba namba yako, wengine wanataka wafungue ofisi zao, wengine wana mambo yao binafsi tu walikuwa wanataka washare na wewe, wengine wanasema wanataka wakupe moyo, wengine wakuchangie chochote kitu, hakuna aliyekuchangia.
Kuna dada mmoja tu ambaye yuko Mwanza ndo alinipigia simu juzi, tukaongea kawaida tu hayo. Pia kuna ndugu yangu mwingine yupo Zanzibar pia na yeye alinipigia simu tukatambulishana, kwa hiyo ikawa imeisha hivyo. Kwa hiyo ni watu wawili tu mpaka dakika hii ambayo tayari ishakuwa na mahusiano na mimi. Kwa hiyo kama wapo wengine tunawakaribisha.
Kweli kabisa. Na jambo ambalo labda mimi naweza kalizungumza kwa upande wako, nadhani mnakumbuka tulikuwa tumeweka taarifa za brother, nikimaanisha kwamba tulirusha habari yake, lakini pia tukaweka namba ambayo tulikuwa tunategemea anaweza kupata chochote kitu. Kwa taarifa ambayo naweza nikaisema ni kwamba sijaona mtu hata mmoja ambaye alikuja akasema ninamtumia huyu brother labda shilingi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 au shilingi yoyote. Hakuna mtu ambaye alijaribu, hata pia kupigwa hiyo namba haikupigwa kabisa. Tuliweka pale tukawa tunaitazama tu kwamba kuna mtu amepiga na cheki namba ya Tigo hiyo. Kuna mtu amecheki labda nataka kuongea na brother, hakuna. Wengi walionicheki ni kwenye namba ya kazi, wakawa wanahitaji kuonana naye, hasa wale ambao walikuwa wanahitaji kuwa na mahusiano naye. Na labda tu niseme kwamba wengi wao ambao walikuwa wanatucheki sisi wakihitaji kufanya mawasiliano na brother ni wale ambao wapo kwenye falme za Kiarabu. Nikimaanisha kwamba wale ambao wanafanya kazi labda za ndani kule Uarabuni kwa Waarabu, si ndio? Ndio wengi wao ambao walikuwa wanatucheki, na ni mabinti ambao wametulia, na wengi wao walikuwa wanasema masharti yao lazima uwe na swali. Wenyewe wanataka tu mtu ambaye ana swali sana, ni mtu ambaye anakuwa mcha Mungu. Masuala mengine yote ni maisha. Wako wengi ambao wamejipanga, wametafuta riziki zao huko, wanasema mimi namuona huyu mtu ananifaa, ananifaa, ananifaa. Lakini pia ulipata nafasi ya kucheki comment zile.
Comment kwa kiasi nimecheki kidogo sana sababu sina smartphone. Kwa hiyo nilikuwa kupitia simu ya mtu wa karibu bana niangalie kidogo maendeleo yangu. Nimejaribu kuziona chache. Kwa hiyo nimeishia hapo, nyingi sijaziona.
Komenti nyingi sana ambazo zipo, wengi wao kila mtu anasema mimi ananifaa, nataka nioe, lakini changamoto ni kwamba hawafanyi maamuzi. Sijui unanielewa? Yaani watu wana comment wengi sana wanataka mahusiano na wewe.
Hata ukiangalia mule utajiona wewe ndo wewe, unajua eh? Lakini kikubwa ambacho nakiona ni kwamba hawatufati straight kwenye simu, watuambie bwana Zahir, nataka tuunganishe na huyo. Na hisi kuna kitu kimoja ambacho kipo, unajua hili swala ni nyeti, privacy, unajua eh? Yaweza kuwa labda tungeweka namba zako moja kwa moja ilikuwa rahisi wewe kuweza kufikia, si ndio eh? Kwa wingi zaidi, na ndio maana nikaamua nikuite ili tufanye hicho kitu, kwa sababu nahisi hata yule ambaye anataka kukutafuta wewe hawezi kuja kuniambia Zahir, mimi namtaka huyo, naomba moja mbili tatu. Ni mmoja mmoja sana ambaye amepambana sana, umeona eh? Kakaza hisia zake zote akaona hapana, mimi namwambia Zahir, si ndio? Lakini nimeona kabisa kwamba kwenye swala hilo hapo it's better tukuunganishe wewe na wao moja kwa moja, kiasi kwamba mtu akiona pale kuna namba atachukua moja kwa moja atakupigia, itakuwa rahisi. Si tutakuja kupokea tu taarifa bwana, wewe kesho mimi naoa bwana, unajua inakuwa ni jambo la kheri. Lakini pia kitu kinginewe naona kwenye masuala ya uchangiaji watu kidogo wako nyuma, sijajua wanalichukulia swala lako la kawaida eh? Alafu wanaona kwa sababu mzima hauna tatizo la kiungo chochote wamepotezea, sijajua. Lakini hakuna hata mmoja ambaye ametoa shilingi 100 yake kuchangia. As usual nakwambia kila siku tunaongea, brother, da mpaka leo hii siku ya pili toka tumerusha habari hakuna kitu bwana, leo hii siku ya tatu hakuna kitu, leo hii siku ya nne hivyo na hivyo. Na ndio maana akasema sio mbaya tuje tuwataarifu ndugu zetu pia, hata hicho nako tunashukuru pia kwamba wameshajua we ni nani, wameshakufuatilia kwa kina zaidi, si ndio eh? Kwa sababu huwezi kulazimisha watu watoe, si ndio? Ehe, huwezi kuwalazimisha, huwezi kuambia kwamba toeni, na tumeamua kutangaza ili hata kama kuna mtu ashaye kuchangia hela ya yoyote ya huyu brother aniambie bwana Zahir, mimi nilichangia. Hicho ndicho ambacho nakiona sahihi. Kwa hiyo najua hii taarifa inaweza kuwa ikawa sio nzuri sana kwako kutokana na kwamba inaweza kuwa ulitegemea hata kuna shilingi 1000, 2000, elfu ngapi, elfu ngapi, lakini mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ameonyesha hiyo nguvu ya kusema anakuchangia. Na inaweza kuwa hili pia limebebwa na swala la wewe kusema unataka mwanamke wa kumuoa. Naona watu wote wanaoangalia hawaangalii tatizo lako na yale ambayo unahitaji kwa kipindi hichi hapa, wamefocus zaidi, huyu mimi yani ananifaa, huyu husband material. Unajua naona comment nyingi zinasema husband material, husband material, wote wamefocus huko, si ndio? Hawa deal zaidi na wewe saizi unaishije, una survive vipi, sababu anakuona ni gentleman, yuko fresh, una nguvu zako, unaweza kufanya kazi yoyote, na ndio maana unaona hakuna kinachoendelea. Lakini nilitamani sana nyinyi mnaotazama sasa hivi hapa mkamchangia chochote kitu. Brother ni mstaarabu sana, ni mtu ambaye hana tatizo, si ndio? Yeye ni mkubwa mdogo kwake anamheshimu. Tunaweza kumwambia akakuita wewe brother aliyakuwa wewe ni mdogo sana kwake akakupita hata miaka 10 na ukashangaa. Umeona? Ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namwamini na hakika anaweza akawa ni mtu sahihi. Lakini pia kuna watu wa nje walikuwa wanataka wafungue biashara ambazo wenyewe walikuwa wanahisi wewe ukisimamia utafanya kitu kizuri, ila wananiambia mimi Zahir ndio niwe dhamana yake. Umeona, nikamwambia ongeeni naye na niliwapa namba. Hakuna mtu wa Ulaya Ulaya huko aliokucheki.
Hamna hata mmoja bado.
Aha. Na changamoto nyingine ya tatu ambayo naona inasababisha hata watu wasikupate kwa wakati ni kwa sababu hauna smartphone. Hicho ndio kinachosumbua. Otherwise ungekuwa nayo ungeona wengi tu wangeshakucheki, sababu wengi na hapa naambia bana mwambie niongee naye kupitia simu yako, mimi sina simu kuu, nani siwezi kupiga simu ya kawaida, unajua gharama sana. Wengi wao wanasema hivyo. Lakini pia Watanzania na watu wote ambao sio Watanzania, ndugu yetu ni mzima wa afya, ana viungo na nguvu zote kabisa, na anaweza akapambana na mtu aina yoyote kiasi kwamba bado ni ana nguvu, sio mzee. Umeona? Hilo nahisi ndo sababu ya kutokuweza kumchangia chochote. Naona wengi watu wanasema kwamba mimi nioe, mimi nioe, wanaandika kwenye comment pia, na hilo nako halijafanikiwa. Anasema kwamba ana wish hata leo hii aoe kwa sababu anatamani kuwa na familia. Unaona? Anatamani kuwa na familia. Ameshasema vitu vingi sana, si ndio? Hatutaki tumuone anapotea tena. Tuna wish tumuone anafanya maendeleo na maisha yake yanaendelea. Mimi natamani hata siku moja, siku nafunga ndoa, hata si wenyewe pia tuje tuwepo pale tuonyeshe watu wewe ambavyo ndoa yako inafukika na kila kitu. Sasa kwa sasa hivi tutakachokifanya, si ndio? Tutatoa namba yake moja kwa moja, si ndio? Tukishatoa namba yake moja kwa moja, mumpigie simu. Kwa watu ambao mpo nje, kaeni mkijua mkitegemea muone WhatsApp kwa mtu muone, kwa sababu
Wenyewe wawezeshe tu wenyewe, yani kama una dhamira ya kweli, si uko nje. Smart inapatikana 150,000, unapata simu 200,000. Tuma watu wanunue, tutazidi kufanya mawasiliano.
okay.
Kwa hiyo usisingizie kwamba hana smart, una dhamira ya kweli. Wewe tuma smart watu wanunue, mawasiliano yatafanyika tu kama kawaida.
Lakini pia nimeona watu wanahitaji sana na wenza. Unajua the way ambavyo nimeona comment nyingi kiasi kwamba watu wanatamani kupata watu sahihi, lakini changamoto ni kwamba wanashindwa wajue mtu sahihi ni yupi. Mpaka kuna wakati hata na wishi tungefanya kitu kwa ajili ya wale watu ambao wanataka kukutana na watu wao na kufanya maisha yao, lakini kwa masharti ambayo yatambana mtu yeyote Kwa mfano wewe ukimpata mtu kupitia Maximum TV, tuna wish, si ndio? Sisi tushughulikie swala lako paka unapofunga ndoa. Sijui unanielewa? Yaani hauwezi tu kukutana naye alafu eti issue ikaisha hapo kwa hapana. Si ndio? Yaani sisi tunakuacha wewe salama pindi ambapo tayari mpo kwenye ndoa na mmefunga ndoa na inajulikana na tumeshatembea pande zote mbili yani. Kwamba wewe usimuona mwenza wako huyu hapa, tutaenda huku na huku. Hiyo nadhani pia tutakuja kuifanya muda sio mrefu, kwa sababu ni wazo zuri, ni kitu kizuri, na tunawatoa watu kwenye dhambi, tunawaingiza sehemu sahihi, kwa sababu unapofunga ndoa umeepuka dhambi ya kuzini. Na ni jambo ambalo ni zuri, sidhani kama kuna serikali ama kuna mtu anaweza kusema kwamba ni upumbavu. Nadhani ni kitu ambacho kipo smart, kipo vizuri kabisa. Brother, lako moja kwa ajili ya watu ambao labda umeona ulitegemea watakuchangia au wakakusupport vyovyote lakini hawajafanya, lakini pia waambie vyote ambavyo unatamani wajue katika engo zote.
Okay, labda ningeanza kwenye swala la kuoa. Na sio kwamba labda kila mwanamke tu anastahili kuolewa, hapana. Ni kweli nahitaji mwanamke wa kuoa, lakini pia na vigezo vyangu na mimi. Sasa usichukulie tu rahisi kwamba kwa sababu unahitaji kuwa na mke basi hata mlevi ambaye anashinda zake kirabuni huko kwamba nitampokea, hapana. Nahitaji mtu ambaye anatambua nini maana ya ndoa. Mfano sasa, leo mimi nakwambia kwamba sina kitanda, sina godoro, sina chochote. Na wewe tu una maisha kama yanofanana na mimi, ukaniambia kwamba anahitaji unioe, tutakula nini? Kwa hiyo na vigezo vyangu pia na mimi ni kweli nahitaji kuwa na mke, lakini pia bado nina vigezo pia. Sio kwamba kila mtu hata, hapana, hapana. Hilo lazima liwekwe wazi. Sawa? Alafu pia kwa wao ambao wanahitaji mawasiliano yangu mimi namba nafikiri utawapa, lakini tu labda nikutajie tu ni 0692 304 303. Hiyo ndio namba yangu, ukinipigia muda wowote utanipata. Ila tu labda tuseme kitu kimoja. Namba umeshakuwa nayo. Unapopiga simu lenga moja kwa moja point yako ya msingi. Bana ndugu yangu, mimi nahitaji 1 2 3 4 5 6. Hautaonekana labda kwamba umepoteza thamani, hapana. Inawezekana nafsi yako imeguswa kwa hilo hapo. Kwa hiyo nikutoe tu hofu wewe ambao uko tayari kufunga ndoa na mimi, nipigie simu, nielekeze hisia zako, tutajadili. Tukifikia mwafaka, tutarudi tena huku huku ambaye ndio chimbuko. Bana kuna 1 2 3 katika watu wanne waliojitokeza, tumemuona huyu hapa ni sahihi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku yale ambayo yatakuja kufanyika baadaye yatapitia tena hapa hapa. Na hata wewe ambao utauchanga, hata kama utanitumia chochote kile, lazima pia ripoti huku ifike kwamba katika watu ambao wamejitokeza ni mmoja, wawili, watatu. Ina maana tayari na daftari nimeliandaa kwa sababu hiyo. Kile utakachotoa kitaandikwa. Mwisho wa siku utapewa shukrani kadri ya jinsi utakavyokuwa umebarikiwa. Kwa hiyo labda tu kitu kimoja tu cha mwisho tu. Hakuna mtu ambaye anapenda, yaani kwa kifupi mimi nachukia maisha ambaye ni tegemezi. Kwa maana gani? Hii hali ya kusema unasimama sehemu unaanza kuomba msaada sio nzuri sana kwa mtu ambaye una macho na nini. Ndio maana nikatamani sana nitakapopata kitu changu, na maana nitakizaisha kile kitu kwa kutumia akili yangu na nguvu zangu. Mwisho wa siku pia kitarudi tena sehemu nyingine. Wako watu ambao wanahitaji msaada tofauti na mimi pia. Kwa kile nitachopata mimi si ndio sema kwamba baba nitakitumia peke yangu. Bado na mimi nitahitaji kuwasaidia watu wengine pia. Kwa hiyo ningetamani sana tushirikiane. Tusipeane tu support kwamba pole pole peke yake haitoshi. Mwisho wa siku tuonyeshe tulicho nacho. Inawezekana ukawa hauna hela, lakini una TV huko Zanzibar huko bana, mimi na TV yangu itakufikiaje huko? Afanye utaratibu kufikia haya. Na redio bana. Kwa hiyo ukitoa redio, mmoja akitoa TV, mwingine akitoa godoro, mwingine shuka, maisha yanakwenda. Kwa hiyo iko hivyo. Unaweza ukawa hivyo vitu pia una, lakini una njia kuweza kufanya bana, mimi na ofisi. Unaweza kufanya kazi. Nitakuja nitafanya kazi. Mwisho wa siku ile hali ya kusema kwamba utegemezi naichukia sana, sitaji kuwa tegemezi. Kwa hiyo ningeomba tu yeyote tu ambaye atakuwa tayari, namba yangu ndio hiyo hapo. Mungu atakusaidia kwa kile utachukua umetoa. Labda tu kuna shukrani moja ambaye nataka labda nitoe. Mimi baada kutoka gerezani kuna kanisa moja la uwanja wa Sifa hapo Manzese. Wale watu walionyesha support na mimi. Juzi nimeona mmoja comment yake kwamba mbona si umetusahau? Sijawasahau. Nilishindwa kuwasemeni kwa sababu hamkunipa kibali niwazungumzie. Pia kuna kanisa lingine la Efatha hapo Kigoma. Pia nilikutana nao wale watu wakanipokea vizuri. Na pia na wenyewe nawashukuru. Mungu awabariki kwa kile walichokuwa wameniwezesha kwa wakati huo. Tuendelee kushirikiana pamoja. Tuko pamoja. Niishie tu labda kwa hayo hapo, kwa sababu mengi nishaongea toka mwanzoni. Nakupa nafasi ya mwisho. Usijihisi kwamba labda nikisema mimi nataka kuolewa na huyu mtu labda utaonekana kwamba umepoteza thamani. Hapana. Inawezekana una watoto wawili, sio tatizo. Hao watoto ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nitakupokea hivyo hivyo na watoto wako. Pointi ya msingi, jipime. Nahitaji kuishi na huyu mtu.
Una nini upande wako? Cha kwako na cha kwangu tukiviunganisha pamoja tutafika mbele. Sina chochote mimi hapa. Ni hayo tu.
Wewe kwani umebadilisha dini?
Mimi yani swala la kusema kwamba umebadilisha dini naweza nikakataa kwa sababu mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Lakini sasa upo upande gani?
Mimi imani yangu ni Muislamu.
Na una swali kabisa.
Na nasali na namcha Mungu.
Lakini pia uko na ndio uko kwenye makanisa ulikuwa umeenda kufanyaje?
Na imani kwamba yani sitaka sana kuingia kwenye masuala ya imani kwa sababu Wakristo wana imani yao pia wana michango yao, na Waislamu pia wana imani yao na wana michango yao. Unapokuwa unahitaji, usiangalie kwamba Muislamu anaweza kanichangia au Mkristo anaweza kanichangia. Usiwagawanye. Kwa hiyo mchango wa Muislamu pia una nafasi yake, wa Mkristo pia una nafasi yake. Kwa hiyo tusimamie katika imani ya namna hiyo hapo.
Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani umetoka kumsikiliza brother hapa, ameshaongea kwa namna ambavyo awezavyo, ili mradi tu kuweza kupata mtu sahihi, lakini pia kuweza kupata chochote kitu cha kumsukuma. Amesema chochote ambacho unakiona cha kawaida ambacho si sawa kwako, yeye anapokea kwa sababu hana kitu. Yaani hana kitu. Na hata pia amekazia akisema kwamba yeye hapendi kuombaomba. Msije mkaona labda ni mtu wa kuombaomba, na anajichukia sana pale anapokuwa anaombaomba wakati ana macho, ana mikono, ana miguu na ana uwezo wa kufikiria wa kuweza kutengeneza chochote na nguvu pia anazo. Lakini kutokana na mazingira aliyokuwa nayo inamlazimu afanye hivi sasa hivi. Lakini kikubwa pia anahitaji kuwa na familia yake. Na si kila mwanamke wa kuoa, umemsikiliza amesema hapa. Anahitaji mtu sahihi ambaye ataweza kufunga naye pingu za maisha. Na yeye pia ana vigezo vyake. Namba ameshaitaja hapo, ichukue sasa hivi. Ukishaichukua mpigie simu. Kwa sababu hana simu kubwa ya WhatsApp, itakuwa vigumu kuweza kumuona. Lakini utakachotakiwa kufanya ni kumpigia kawaida ukazungumza naye. Huruma yako ikikuzidi, unaweza ukachukua chochote kitu ukamnunulia simu hata 100,000, 150,000, kikubwa tu muweze kuonana na kuzungumza kwa kina. Baada ya hapo, swala hili litarudi hapa, tutalitangaza. Tukishalitangaza ukiwa uko wazi wewe ambao umekubali kuolewa na brother, na brother akiwa wazi kwako, maana yake familia ya upande wako wewe mwanamke, tutakuja na tutaongea na wazazi wako wazi kabisa watu waone, na upande wa huyu ndugu yetu tutafanya hivyo hivyo. Na baada ya hapo, siku mnafunga ndoa, tutaangalia familia zote pande mbili ziko eneo la tukio, nikimaanisha sehemu ya kufungia ndoa na sehemu yenu nyinyi wa mnaoana maharusi, wapi mnapoenda kuanza kuyaishi maisha yenu. Hicho ndicho ambacho tutakuwa tunakifanya. Kwa hiyo na mara ya mwisho kabisa tutawaacha mkiwa mpo salama, mkiwa mnaendelea na maisha yenu ya kulijenga taifa. Nadhani tufanye kitu kimoja kwa ajili ya brother. Chukua namba ambayo ameitaja, labda atarudia kwa mara ya mwisho uweze kusikiliza vizuri ili uweze kuwasiliana naye. Lakini kumbuka kama wewe uko Ulaya hauwezi kumpata kwenye njia ya WhatsApp. Ana simu yake ndogo tu ambayo anapatikana kawaida. Utampigia simu hapo ili iwe rahisi kumpata. Hitaji tena namba mara ya mwisho.
0692 304 303.
Sawa, na kwa mtu ambaye anataka kutumia labda salio hiyo hiyo namba inaingia.
Hiyo hiyo ukitumia Tigo Pesa, ukitumia ya Airtel Money inaingia. Jina tatokea Yoram Yoram.
Sawa. Haya bwana, tuchukue namba kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Joseph Safi. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.